Hujambo, naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Kuna mengi sana ya kuzungumza kwenye michezo, lakini tembea sehemu yoyote ambao wanazungumza michezo, huwezi kuacha kusikia majina ya mastrika wawili, kwa maana Fiston Kalala Mayele wa Young Africans ambaye amefunga hat-trick mbili katika michezo miwili dhidi ya Zalan, lakini huwezi kuacha kumzungumzia pia Moses Phiri aliyefunga magoli matatu dhidi ya Nyasa Big Bullet. Utofauti wao ukoje hawa wawili katika kucheza, kupachika magoli, lakini hata faida ambayo wao wanayo kwa wachezaji wenzao katika nafasi ambayo wanacheza, nafasi ya striker. Mimi naitwa Lwatan kama nilivyokutambulisha hapo awali. Karibu tuzungumze na James Samuel tuweze kujua utofauti wa Phiri na Fiston Kalala Mayele uko wapi. James, habari?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, naishi kibaridi, koti koti, matupia mzee wangu.
Ni kawaida, hali ya hewa hiyo inaruhusu kuvaa nguo kama ni shirt au t-shirt. Kuvaa nilivyovaa sio mbaya pia.
Umetupia mimi hali yao inaruhusu, lakini umependeza. Ndio hicho ambacho mimi namaanisha.
Bwana, shukran kama macho yako yameona kuna kutafsiri hivi.
Hii rangi ndio rangi gani vile? Si wanaume hatujui rangi gani?
Ba mimi rangi sijuagi. Zaidi naangalia tu ile ambayo inaweza ikamatch na vile ambavyo nimevaa kwa wakati huo.
Sawa, ila hii inaitwa orange, rangi ya machungwa hii.
Ya orange, rangi ya machungwa. Sawa, asante. Umenisaidia kuongeza kitu.
Moses Phiri na Fiston Kalala Mayele wote ni mastriker, wote wamefanya vizuri, wote wanaimbwa sasa hivi, wanaandikwa kwenye magazeti. Utofauti wao ukoje?
Utofauti kwa maana ya hawa watu inawezekana kukawa na tofauti ambayo si kubwa sana, na kiufundi ni kwamba huyu anasimama kama central striker, typical central striker.
Mayele huyo.
Fiston Kalala Mayele anaweza akasimama pale akakuofa kucheza na washambuliaji wawili, hata kucheza na lone striker ana uwezo, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kugombea mipira ya juu, na ana uwezo wa kukuofa pia kufanya runs in between kwa kutokea mbali kidogo na lango. Lakini Moses Phiri ukienda Lusaka Zambia wanamfahamu kama Baby Police, ndio jina la utani ambalo liko, lakini Tanzania tuko hapa ataondoka na AKA nyingi sana. Lakini kwa Zambia wanamfahamu kama Baby Police.
Kashapewa jenerali sasa hivi.
Kwa hiyo wakisikia Baby Police na huko amekuwa jenerali, wanadhani amepanda kwenye nyota nyingi.
Amekuwa
Yeye ni in and out striker. Nikisema hivi ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama ukamweka pale kama mtu ambaye anasimama, lakini pia ana faida ya kuweza kutokea right au left. Ni mtu mwenye hiyo kariba ndani ya box hata nje ya box. Angalia aina ya magoli ambayo ameyafunga, solo goals. Nimeona mechi ya ni goli la kwanza alifunga kwenye mechi ya jana. Toka mpira ambao unaonekana sio wa hatari, lakini yeye anaugeuza kuwa wa hatari.
dhidi ya Nyasa Big Bullet.
Striking yake, namna ambavyo amekuwa akipiga ile mipira imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kina faida pia. So unaona kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye anaweza akatoka hata kwenye flanks. Unaweza ukasimama na mshambuliaji mwingine na yeye akawepo akitokea pembeni. Fiston anaweza akacheza na mshambuliaji mwingine, lakini ukimtoa pembeni ni kama unampa mzigo mwingine mzito sana, kwa sababu kwa mtu ambaye ni pocha, yani ana uwezo wa kuvizia zaidi ndani ya 18, mara nyingi mzigo wa kumtoa pembeni, kumweka mbali na goli kwa sababu ya target yake unakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo Fiston standing striker pale kabisa juu, typical ile natural number 9 unampata yeye. Ukienda kwa Moses Phiri ana uwezo wa kusimama na ana uwezo wa kutokea pembeni na kusupply service pia.
Sawa, ukimtoa Sergio Kun Aguero, ukimtoa Carlos Tevez na baadhi ya mastrika wafupi, watu ambao wamecheza ile namba 9 wafupi, yupo pia Moses Phiri. Watu wa modern football wanaamini kwamba ili uwe striker mzuri ni mwenye kimo, kwa sababu mabeki wengi unaona vimo vikubwa warefu, lakini magolikipa wengi wana vimo virefu. Zikipigwa cross itakuwa rahisi kwa striker mrefu kufanya vizuri. Phiri anafunga na ufupi wake, faida ikoje? Wewe na wewe unaamini kwamba mastrika wafupi wanapotea na ndio wanabaki Moses Phiri, ama unaamini kwamba striker haipaswi tu uwe mrefu bali unapaswa kuwa na vitu kama vya Phiri?
Wote hao umewataja baadhi ya washambuliaji wenye vimo vya kawaida kama ambavyo anacho Moses Phiri, wanakupa faida nyingine ya kuwa na uwepesi kwenye kufanya zile movements, kupokea ndani, Mbele ya uso wa lango au nje ya uso wa lango mipira. Mshambuliaji mrefu ambaye atasimama pale kwa walinzi warefu anawapa wanasema angalizo kuhusiana na aina yote ya mipira. Kwa mfano kama hapa tunaongea kuhusu Fiston na Phiri. Fiston akisimama, unajua ikipigwa cross right and left, ana uwezo wa kwenda kuchallenge na akafunga kwa utosi pia. Lakini Phiri akisimama ni mtu ambaye ni ngumu kumtafsiri kwa sababu atafanya movement nyingi, kwa sababu ana faida ya kucheza aerial balls. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho atakuwa nacho huyu ndio kama hivyo Kun anaweza akawa anafanya zaidi runs nyuma ya migongo ya watu, anajaribu kukimbia ili kile alichokuwa nacho bora ndio kiweze kumsaidia. Sio mtu wa kusimama asubiri, si kwamba hawawezi kufunga kwa vichwa, la hasha, wana uwezo wa kufunga kwa vichwa, lakini anakupa option nyingi. Kama timu yako itakuwa inacheza inapasa wazuri, ana uwezo mkipiga zile kila pass, ukipiga pinpoint pass, ana uwezo wa kufanya hivyo. Hata mshambuliaji ambaye anasimama pale, sio kwamba anaweza akashindwa kwenye labda ukiwa una supply mipira hivyo, lakini faida ya standing striker inaweka attention kwa walinzi, inawafanya wasiondoke wakiwa wanajua hivi. Lakini striker ambaye anajijua yeye si bora kwenye kimo, mara nyingi anafanya movement nyingi, na faida yake nyingine ni kumdrag mtu, kumtoa kwenye eneo lake la ulinzi, akajaribu kumfuata. Kama hivi unafahamu kwamba let's say unacheza na Phiri na wewe ndio mlinzi, sometimes itakufanya au itakuwa ni ngumu kukufanya unani. Angalia goli la kwanza ambalo ulifunga, imepigwa pasi na Kanuti kwa Chama, yeye hakuwa kwenye eneo la kusimama kama mshambuliaji kiongozi, alikuwa mbali sana. Angalia yule mlinzi nahodha yule alikuwa amemfuata kummark, kwa pale ndo alikuwa ameshamtoa na space ikawa kubwa. Wakati mipira inapigwa kule, yeye kashafanya movement kama alivyosema yeye mwenyewe kwenye ile interview, ukicheza na Chama ni master, be on the box and then mpira utakuja. Ndio hicho alivyoona mpira umeenda kule, kaanza kufanya kukimbia kwenye box. Huyu ana mwendo. Kwa hiyo mshambuliaji ambaye kariba ya pili hata akiondoka na mlinzi kureact faster na kwenda kwenye eneo la hatari ni rahisi na akafika. Ila mshambuliaji mrefu ambaye anasimama labda pace inakuwa inakosekana kwa kiwango kikubwa kwake, akisimama pale anaweza akawa anakuofa kwenye kariba ya aina ya mipira mingi, hata kama fullbacks wakipanda, ukipiga cross anakuja, ana uwezo wa kufunga pia.
Kuna faida anaikosa Moses Phiri. Kuna mtu anambia Moses Phiri kimo chake kinamnyima faida moja, nataka unikubalie ama unikatalie hapa. Umemtazama Chris Mugalu akicheza na Simba chini ya Gomez, akicheza na Simba, namna ambavyo akikutana na wapinzani mpira ukipigwa anautuliza, ana retain, anawasubiri njooni kama linka.
Kama link up. Ndio.
Mayele anayo hiyo kwa kiasi fulani.
Yes.
Phiri anaikosa hii, unakubali?
Yes, Phiri hawezi kusimama kama lone striker. Kwenye hiyo aina ukicheza huo mfumo ukimsimamisha, anaweza kwa maelekezo akayafanya, lakini si kwa asilimia ambazo anaweza akazifanya Fiston Kalala Mayele. Ukawa link up, mnaweza ukasubiri ikaletwa mali uka hold walinzi wawili uje na mimi ni nani? Hapana. Yeye atahitaji, inawezekana nika link, lakini sio kwa uwezo ambao labda anaweza akafanya Chris Mugalu, sio kwa uwezo ambao anaweza akafanya labda Fiston Kalala Mayele. Sasa akikikosa hicho, faida yake ni nini? Hajasimama pale, lakini amekimbia maeneo mengi na amekuwa na faida pia.
Faida ya Mayele uwanjani ni ipi ukiachana na kufunga magoli ambayo anaipatia timu ushindi? Kwenye as a team katika mchezo Mayele ana faida gani hasa anapokutana na timu ambayo ina viungo wengi na inatuliza sana mpira kama anavyokwenda kukutana na Al Hilal ya Sudan?
Faida ya Mayele kwanza ni mtu ambaye nyinyi mnapotoka huko mkipanga kucheza na timu yake, lazima kwenye mpango wenu na yeye awe mmoja wapo. Yaani nikawa kuna makocha wengine wanasema nikikupa pepo pange hapa timu, utaanza na mtu fulani afu then ndio watu 10 wajumuike wa kwenda kucheza naye. Kwa hiyo huwa ana ile homa ambayo inaanzia kwa hao. Umeniambia kuhusu Al Hilal ya Sudan. Anaenda kucheza na coach ambaye anamfahamu. Kwenye listi ya watu ambao walikuwa wanawahitaji Florent Ibenge wakati amekabidhiwa Al Hilal, jina la Fiston Mayele lilikuwepo na wali approach Yanga kutaka kumchukua. Yeye anajua kwamba ni aina gani ya mtu ambaye nilikuwa namhitaji na nadhani nikimpata na kipi anaweza kwenda kuongeza kwenye timu yangu. Faida yake nyingine ukiacha hivyo ni kufanya ule mpango wa timu uweze kukamilika, kwa sababu kabla ya kwenda kucheza mechi huwa tunaishi kitu kwenye mind yetu, na kile tunachokiishi ndio tunatengenezaga picha hata tukiwa kwenye training session.
Kwenye training session tunachokitengeneza ndicho tunatakiwa twenda tukakiishi. Au mawazo ambayo yako kwenye nadharia, kwenye practical yeye ana uwezo wa kuyafanya kwa asilimia 90 mpaka 100. Ndio maana ni mshambuliaji kiongozi kwenye klabu yake. Kwa hiyo faida yake ni hiyo, lakini kiuchezaji ni hivyo, anaweza akasimama kama standing striker. Ana uwezo wa kurun kutokea nje ya 18 kama akiwa mshambuliaji ambaye hata ukipiga mipira mirefu kutokea huku kama ni counter pressing, ana uwezo wa kucheza mipira ya juu pia. Kwa hivyo vyote ni sifa na ni finisher, yani pocha, nafasi tatu anaweza akakuua zote. Haihitaji nafasi tano ili afunge na goli moja.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.